Suala la fadhila za ilmu na fadhila za wenye kujua ni jambo lenye kukubalika, yani ni jambo linalofahamika kupitia maandiko, kwa maana hoja za kimaandishi, za kimaandiko kama tu alkitabu was sunna, kadhalika alaql, kadhalika alfitra. Fadhila za ilmu, kwa maana kwamba elimu kuwa ni kitu bora na wenye elimu ni watu bora waliotukuka, na hasa elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala ni jambo linalofahamika aqlan, kwa akili tu, na dalili za kiakili ziko nyingi katika hilo. Sasa leo hatutazitaja dalili hizo, yani tutosheke na haya niliyosema katika fadhila za ilmu na kuonyesha kwamba tuko katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa sisi ni katika hao wenye kuitafuta ilmu, na kadhalika kupata nafasi kama hii ya sisi kukusanyika mahali kama hapa kwa ajili ya kuitafuta ilmu. Hii ni katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Si kila aliyetamani ameweza. Watu wengi wanatamani, watu wengi wanafanya mikakati na mipango, lakini hilo hawajaliweza, si hapa tu, bali hata sehemu nyingine, kwa sababu vikao vya elimu viko vingi na sehemu za kusoma ziko nyingi, lakini pamoja na wingi wake huo, si kila aliyetamani kwamba atakwenda kusoma ameweza. Kuna vitu vinawakwaza, na wengine wanatamani lakini wako mbali na sehemu za ilmu, sehemu za kuchukua ilmu sahihi wako mbali nazo, na wao wamefungwa na baadhi ya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala hajawafanyia wepesi katika hili, lakini wanatamani na wana nia ya kufanya. Sasa mpaka wewe kuwa umesahilishiwa hilo, hiyo nayo ni neema, ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kila unapopata sehemu iliyo sahihi zaidi, basi neema hiyo inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mtu anayesoma mahali ambapo kuna ulama, kuna khairat, ahlul ilmi, tulabul ilmi, bila shaka yuko katika khairi kubwa zaidi. Sasa kila unapokuwa katika khairi na unapokuwa katika wepesi wa khairi hiyo, watakiwa umuhimidi sana Allah subhanahu wa ta'ala, na huko itakuwa na kuifanyia kazi neema hiyo vile inavyotakiwa, itakuwa ni sehemu katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakiwa. Sasa elimu kwa kuwa ni jambo la kheri, ina vizingiti vingi sana. Tutakuja kutaja insha Allah katika majalisi nyingine baadhi ya tunaweza kusema kwamba kabla ya kutaja hivyo vizingiti na aqabat, adabu zile za ilmu kuzitaja, vipi utaipata ilmu na adabu zake, taratibu zake, miiko ya ilmu, kwamba watakiwa yapi uyaache, yapi uyapupie kuyafanya, yapi yatakudhuru ukiyafanya, yapi yatakunufaisha na yatakusaidishia jambo la ilmu. Talibu ilmu anatakiwa ayajue haya, na si kuyajua tu, bali kila mara pia akumbushwe, kumbushwe, kumbushwe mpaka yamuingie katika akili yake. Sasa sisi utaratibu wetu uko hivyo, huwa tunakumbushana sana katika adabu za utafutaji wa elimu, kwa sababu kabla ya kumjaza mtu ilmu au maalumat akawa ajua tu, amehifadhi tu kwamba huyu mashaallah akahifadhi Qur'an, amehifadhi sahihain au na kutubu sunna zile kama Sunan Abu Daud, Sunan Jami'u Tirmidhi, Sunan an-Nasai, Ibn Majah mathalan kama wapo, na vinginevyo katika vitabu vya sunna na vitabu vya aqaid na mutuni za ilmu. Huwa amehifadhi Alfiya ya al-Iraqi, Alfiya ya Suyuti katika masala ya mustalah al-hadith au katika ulum al-hadith. Amehifadhi mathalan Alfiya ibn Malik katika nahwu, amehifadhi Lamiyatul Af'ali ya Badruddin ibn Malik vile vile katika as-sarf, au al-Jawhar al-Maknun katika elimu za balagha. Amehifadhi huyu vitabu mbalimbali katika usul na vinginevyo. Yani mtu amehifadhi lakini hana adabu, hana faida yoyote nayo kuhifadhi kwake. Yani hakulelewa katika malezi ya sawasawa ya ilmu, hakuna faida kwake itakayorudi. Hatusemi kwamba hajui kitu, la, hakuna faida inayotarajiwa kwake, haimsaidii elimu kwa sababu hana zile adabu za kisheria, hachungi ile miko yake. Kwa hiyo elimu hii ni wabalun alayhi illa yataghammaduhu Allah birahmatihi. Allah subhanahu wa ta'ala asipomfunika na rehema yake na asipomdiriki huyu, basi ataangamia kwa hii elimu yake. Kwa hiyo elimu si masala ya hashwi al-adhhan bil ma'lumat faqat, kajazwa katika akili zikajazwa maalumati tu, bali elimu pia vile vile ni adabu, elimu ni malezi, elimu ni tarbia. Mtu atarabba katika misingi ya sawa sawa, na hivi ndivyo walivyokuwa as-salaf. As-salaf ridwanullahi ta'ala alayhim hakadha kanu yataallamuna al-adab, walikuwa wanajifundisha adab kabla ya kujifundisha jambo jingine. Sasa kuna umuhimu. Kuna mtu mwingine anaona, mbona tuanze kusoma bwana masomo kadha, tujasoma nahwu, tujasoma sarfu, bwana tusome hiki, akidhani kwamba hayo mambo mengine nitayajua huko nikifika mbele, na hali ya kuwa si sawa. Ndio maana utakuta mwanafunzi asoma ilmu lakini ana ujub katika kusoma kwake, ajiona ana ghurur, hana tawadhu, ni mutakabbir, wafanyia kibri wenzake au walimu wake, au wafanyia kibri hata wale maduuin au tulabu wanafunzi wake, au wale anaowalingania au wadharau, ajiona yeye ni bora kuliko wale. Acha wale wakuone wewe ni bora, si kwamba wewe tena ujiona kwamba mimi ni bora kuliko nyinyi, lakini kwa sababu umekosa malezi, hujui kuishi na watu, hujui kutaamali nao, ni fadhan ghalidha alqalbi, kwa sababu hukupata malezi. Kwa hiyo sasa tujalie kweli umehifadhi hiyo lamiyatul af'al, alafu wewe una akhlaqizi, hiyo saidia nini sasa? Na sarfa waweza kuichambua kweli kweli tena, au umehifadhi Alfia bin Malik waijua kweli kweli mathalan, haya kusaidia nini sasa? Umehifadhi Qur'ani yote, wajua kuisoma vizuri kwa sauti nzuri na ahkam zake ziko sawa sawa kabisa, lakini wewe ni ghalidhul qalbi, wewe ni fadhun, wewe ni mutakabbirun, wewe ni mu'jabun binafsik. Sasa yakusaidia nini? Haikusaidii kitu. Au wewe huna ikhlas, wafanya hivyo riaan, kwa ajili ya kuonyesha watu. Ukipanda kwenye mimbar, masha Allah, mimbar inatikisika, maneno mazito kabisa, sardul ayat, ahadith na sifadhi nazileta kwa nas na kwa riwaya zake, fi riwayatin kadha akhraja fulan, wataja vizuri kabisa na maelezo ya sawa sawa, qala fulan, lakini wafanya hivyo riaan, kuonyesha watu kwamba mimi nimehifadhi vizuri na najua kuzileta hizo nusus.
Faida yake nini sasa? Hapo utakuwa umepata faida gani? Si afadhali ukatafuta kazi nyingine ufanye? Kama kuna watu wafanya piga zege kule, ukapiga zege, angalau ukishakimaliza kazi ile utapata 30,000 pengine. Hapa hupati kitu, hupati kitu kwa sababu riaa, bali ni hasara hasa juu yako, upata madhambi. Kwa hiyo hili ni kwa sababu ya kukosa malezi. Umekosa ile malezi, umeshindwa kuleleka sawa sawa. Wewe umeaminishwa kwamba elimu ni kuhifadhi baadhi ya vitu na kujua baadhi ya vitu, lakini hukufahamishwa kwamba elimu pamoja na kujua basi ni kuyafanyia kazi yale unayojua kwa misingi inayotakikana. Na hili haliji ila kwa watu ambao ni rabbaniyun, kwa sababu neno hili linatokana na tarbia. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa katika malezi ya sawasawa ikiwa huyo anayemsomesha hana hayo malezi, au ajisomea mwenyewe, hapati malezi, hujisomea yeye mwenyewe tu, asikiliza hapa, asikiliza hapa, achanganya hiki, yani yeye kazi yake ni kuungaunga, lakini hakupata malezi. Hili ni jambo baya na ni jambo lileta uharibifu mkubwa katika umma. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba kuna umuhimu na ulazima wa kuyatanguliza haya, watu wakalelewa, na katika misingi ya sawasawa ya kulelewa ni watu wakalelewa katika misingi na mfumo waliopita as-salaf ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, as-salaf as-salih, watu wakalelewa katika misingi ya wema waliotangulia kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sisi insha Allah tutaendelea na utaratibu huo mpaka tutakapotangazia sasa kuanza durusi zile maalumu, sababu tunafahamu kwamba watu katika mistawayati mbalimbali na wako katika vitengo mbalimbali, na pia tuna masomo mbalimbali tunayosoma katika darasa za khasa za mustawayat, kadhalika durusu amma, durusun amma kama hizi baada ya salati al-maghrib au baina al-maghrib wal-isha, baina al-ishaain. Darasa hizi ziko katika masomo mbalimbali. Sisi tunasoma tauhid na aqaid, tunasoma tafsiri ya al-Qur'an al-Karim na tarjama yake, tunasoma sisi hadithi, tunasoma sira na mengineyo katika wakati kama huu. Kwa hiyo taratibu zake tutakuja kuwatangazia huko mbeleni kwamba zitaanza lini. Kadhalika si darasa ambazo ni khas za baada ya isha na nyinginezo za kubaila dhuhuri, pia zitatangazwa kwamba zitaanza lini. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa tunakuwa na utaratibu huu wa kukumbushana katika jambo la kutafuta ilmu, fadhila zake na adabu zake. Mwisho namalizia tu kwamba ukitaka kufanikiwa soma, ukitaka kuitengeneza akhira yako soma, isome elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hata ukitaka kufanikiwa katika dunia yako soma dunia. Kwa hiyo kama wataka dunia soma dunia, kama wataka dini soma dini, kama wataka dini na dunia soma dini, kwa sababu dini, elimu ya dini imetoa mwongozo wote katika namna ya kuishi. Ile ukitaka kuwa fundi kajifundishe fundi, ukitaka kuwa mkulima kajifundishe kilimo namna kinavyofanyika, lakini mwongozo wake pia uko kwenye Qur'an. Usidhulumu, tekeleza haki za watu. Hivi kuna vitu kama mbalimbali vimo vimetajwa katika milango ya kifiqhi, mambo ya mukhabara, muzaraa, kadha wa kadha, miamala kama imetajwa, almusaqa, Imetajwa na taratibu zake, masala ya tijara yametajwa na ahkamu zake na namna zake. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa soma, na ukitaka kufanikiwa duniani na akhera soma dini. Waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi imetajwa neno hili, na yule ambaye na yoyote mwenye kufuata njia na akawa anataka katika njia hiyo, anatafuta katika njia hiyo elimu, Allah subhanahu wa ta'ala atamsahilishia njia ya kwenda peponi, kwa sababu wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba Allahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivyo, hawakukusanyika watu wowote, watu wa aina yoyote katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanasomeshana baina yao kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kisoma kitabu hicho na maana zake, maana aya hii maana yake kadha, hapa pana kadha, hapa Allah amesema hivi, au yale ambayo yanahudumia Qur'ani, ulumi mbalimbali, as-sunna na ulumi za lugha na ulumi mbalimbali za kisheria, wakawa wanafundishana baina yao. Illa nazalat alaihim as-sakina, isipokuwa huteremka juu yao, hushuka juu yao as-sakina, utulivu. Illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma, na inawafunika wao rahma. Wa haffatuhum al-malaika, na wanawazunguka wao malaika. Wa dhakarahum Allah fi man inda, na Allah subhanahu wa ta'ala huwataja wao kwa uzuri, pale pana fulani, pana fulani, pale pale kuna fulani, pale kuna fulani. Huwataja wao kwa wale ambao wako kwake, kwa viumbe walioko kwake, miongoni mwao ni malaika. Huwatajia pale pana fulani fulani katika majlisi ile, fulani pia yupo na fulani na fulani. Allah ndiye anayejua kutajwa vipi, lakini sababu waonaje hilo katika wanaotajwa, orodha yenye kutajwa kwamba waliokusanyika katika majlisi hii ya ilmu katika bait min buyutillah, latajwa jina lako huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman batta bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu, na yule ambaye amali yake imemchelewesha, imemrudisha nyuma, kwa maana amali yake, namna amali aliyoitenda ulimwenguni haiwezi kumsogeza mbele, hana mambo ya kheri, basi haitampeleka haraka nasabu yake na sharafu yake, kwamba huyu bwana ni mtu wa huyu ni mtoto wa fulani huyu, au huu ni ukoo fulani, ukoo wao ni watu bora kabisa, katika familia yao kuna watu watukufu watukufu, katika babu zake alikuwepo mwana wa chuoni mkubwa kabisa, kwa hiyo huyu ni mtoto wa shekhe fulani. Nasabu yako hiyo haitakusogeza mbele wewe kukupa utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye amali yake imemkwaza haikumpeleka mbele, man batta bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu. Haya ni maneno ya Mtume swalla sallama, inamalizikia katika hadithi hii ambayo ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake. Kwa hiyo ukitaka salama na njia fupi, njia ya kwenda katika janna ni ngumu, njia fupi, soma, tafuta ilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Bas Allah atamsahilishia njia kwenda katika pepo, lakini niyo elimu kwa hizo adabu zake na taratibu zake ambazo insha Allah tutakuwa tunakumbushana na kufahamishana kila tutakapokutana katika majlisi hii biidhnillahi alkarim. Nasal Allah ta'ala an yahfadhana min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina wa min fawqina wa na'udhu bihi an nughtala min tahtina. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tuswali sasa.